Na gazeti la Uhuru kweli daima na gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Mwananchi. Pia moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, kabla sijaanza kukuangazia pia mpenzi msikilizaji, kipindi hichi cha dondoo za magazetini kinapatikana pia katika mtandao wetu wa ZBC Zanzibar katika YouTube. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nakutana na habari ambayo wanasema kuwa Samia agiza mazito siku 5 ya wanawake, habari ikipatikana ukurasa wa 3. Zitto abanwa kuwasilisha nyaraka kigogo mtandaoni, habari nyingine inapatikana pia ukurasa wa 3. Lakini mwisho wa kuzimwa laini wa wadia, habari pia inapatikana katika ukurasa wa 2. NEMC yatoa siku 30 vifungashio laini, habari inasomeka ukurasa wa 2. Soko la Kariakoo la geuka genge, hiyo ni habari nyingine pia inasomeka katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia ukurasa wa mbele anasema siku ya wanawake, pambano Yanga na Simba. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa mbele gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kwa njia ya picha ikimwonyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiwapungia washiriki wa maandamano ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani yaliyofanyika katika uwanja wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu jana. Kushoto ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu. Nikifungua ukurasa wa pili na watatu gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kutana na habari mbalimbali zikitokea ukurasa wa kwanza. Lakini kuna habari ambayo wanasema kuwa mvua ya ua watatu ya bomoa nyumba 139. Habari hiyo ikitokea huko Simbawanga. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4 gazeti hili kuna habari ambayo wanasema vikundi 57 Kaliua vyakopeshwa shilingi milioni 345 na Lukuvi asubiriwa mgogoro wa miaka 10 Simbawanga. Habari pia inapatikana ukurasa wa 4. Ahimiza wanafunzi wa kike kutumia maktaba Tehama. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 4 ikitokea huko mkoani Chalinze. Nikilikamata gazeti hili ukurasa wa 5 ni ukurasa kutoka Dodoma. Katika gazeti hili kuna habari ambayo nasema kuwa wanafunzi wawekewa vitanzi kuzuia mimba. Habari inapatikana ukurasa kutoka wa 5. Lakini ahadharisha uwepo wa vishoka uuzaji wa maeneo, hiyo ni habari nyingine. Na Mahiga azungumzia mdahalo wa kitaifa shule za sheria. Habari pia inapatikana ukurasa wa ndani gazeti hili. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, hizo ni habari mbalimbali katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na huu ndio ukurasa wake wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na hizi ndio habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, moja kwa moja mikononi mwangu nalikamata gazeti la Uhuru kweli daima, ukurasa wake wa mbele na kutana na habari ambayo nasema kuwa matukio mwaka 2016 yaliripotiwa 31,996, mwaka 2017 yalifikia 41,416. Serikali sasa yavalia njuga rushwa ya ngono vyuoni, yaagiza kuanzishwa kwa madawati maalumu ya kushughulikia tatizo hilo. Makonda awaonya wanaume wenye tabia ya kupiga wake zao bila sababu. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. Lakini ukurasa pia wa mbele gazeti hili kuna habari ambayo anasema JPM azishuhudia Simba Yanga taifa. Wa mbele BOT ya wapiga marufuku kununua kuuza fedha chakavu mitaani. Habari hii inapatikana pia ukurasa wa mbele, yasema ni biashara inayotoa mwanya ya kusambaza fedha bandia. Muuguzi akata shingo lakini kiona cha moto na ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru. Uhuru nikiingia ukurasa wa pili na watatu na kutana na habari mbalimbali zikitokea ukurasa wa kwanza zikiwa zinaendelea katika ukurasa wa pili na watatu. Lakini madiwani wawili mbaroni kwa kushindwa kurejesha shilingi milioni 15 walizokopa. Habari hiyo inapatikana pia ukurasa wa 5. Ukurasa wa 6 gazeti hili ukurasa wa ndani zaidi kuna habari ambayo wanasema kuwa mapato stendi ya Bariadi kukusanya shilingi milioni 300. Mama Samia atoa suluhisho tatizo sugu la pembejeo. UVCCM yatahadharisha kuhusu virusi Vya korona. Habari nyingine inasema kuwa watakaopangisha wahamiaji haramu kukiona cha moto. Nikiingia ukurasa wa 6 kuna habari ambayo anasema kuwa watoto 171 wanusurika wa tasafu wafaulu mtihani wa darasa la 7, lakini shilingi 50,000 kiwango cha faini kwa ombaomba waliokamatwa. Ombaomba 56 wanaswa Ilala. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6. Tatizo la afya la akili bado ni kubwa, hiyo ni kauli ya Dr. Lema. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6. Lakini moja kwa moja nikiutafuta ukurasa kutoka Zanzibar, huo ni ukurasa wa 10 katika gazeti hili laandika kuwa malengo kuinua sekta ya usafirishaji na uvuvi, SMZ yajipanga kukuza uchumi wa bahari. Habari nyingine nasema wanawake nchini wahamasishwa kugombea uongozi na mwakilishi ataka wanawake nchini kuwezeshwa kiuchumi. Hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima, na huu ndio ukurasa wake wa mbele kama unavyoiona linavyojinadi na habari kubwa hizo ndizo zilopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Uhuru moja kwa moja nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele Nipashe la jinadi na habari ambayo nasema kuwa vyama vyaitumia siku ya wanawake kujinadi, vya wakusanya da Mbowe agusia safari ya Ikulu kwamba habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa pili. Serikali yalifunga kwa siku 10 daraja la Mwanza Musoma, habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 3. Lakini mikopo 4% kwa wanawake imekosa uhalisia, hiyo ni kauli ya Mama Samia. Wasafirishaji walalamikia kuwajibika kwa mizigo, habari hii pia inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Ingia ukurasa wa pili na watatu Nipashe na kutana na habari mbalimbali zikitokea ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa 3 kuna habari ambayo nasema kuwa Taboa yalia kubanwa mizigo ya abiria, lakini 7 matatani kifaa uvuvi haramu dawa za kulevya. Habari hii inapatikana pia ukurasa wa 3. Nikiingia ukurasa wa 4 kuna habari ambayo nasema CRDB yahamasisha usawa wa kijinsia katika jamii, serikali kununua magari 300 ya TANESCO. Habari pia inapatikana ukurasa wa 4. Nikiingia kurasa za ndani zaidi gazeti hili kuna habari ambayo nasema kuwa siku 30 kwa wazalishaji vifungashio plastiki. Habari hii inapatikana ukurasa wa 8. Lakini Kaliua yatoa mikopo milioni 345 kwa vikundi. Habari pia inapatikana ukurasa wa 8. Nikiingia ukurasa wa 23 habari kutoka Zanzibar na kutana na habari ambayo nasema kuwa SMZ yajiandaa kunufaisha uchumi wa bahari, lakini wanahabari watakiwa kupiga vita ujangili. Habari nyingine inasema kuwa wanawake hawatabaguliwa uchaguzi mkuu. Hiyo ni kauli ya ZEC. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa 23, ni ukurasa kutoka Zanzibar. Na hili ni gazeti la Nipashe kama linavyoonekana ukurasa wake wa mbele. Nikiachana na gazeti la Nipashe nikihitimisha kurasa za kitaifa katika gazeti la Mwananchi na kutana na habari ambayo wanasema kuwa Membe atua nchini afunguka, ni kuhusu mchakato wa kuvuliwa kwake wanachama CCM. Habari ikipatikana ukurasa wa 7. Lakini furaha ya ushindi ya Yanga inapoifunga Simba ni Rais John Magufuli na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kulia na Magufuli wakiungana na mashabiki wa Yanga kushangilia goli lililofungwa dhidi ya Simba katika mchezo wa ligi kuu uliofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana. Rais Magufuli alikuwa ni miongoni mwa walioshuhudia mechi hiyo ambayo Yanga ilishinda kwa bao 1-0. Habari kwa njia ya picha hiyo ikipatikana ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Samia ataka mikopo yenye tija kwa wanawake, hiyo ni habari nyingine. Hatima ya Chadema kuamuliwa ni kesho, lakini habari nyingine inasema kuwa Italia yaweka karantini robo ya raia wake. Habari inapatikana ukurasa wa 23. Taarifa ya dharura ya afya kwa umma, namna ya mikono, nawa mikono na maji safi na sabuni mara kwa mara. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Mwananchi yaanza kupasha uchaguzi mkuu leo, habari hiyo ikisomeka ukurasa wa mbele. Lakini Mbowe amshukia Dr. Bashiru, habari inapatikana ukurasa wa 3. Nikiingia ukurasa wa ndani gazeti la Mwananchi kuna habari ambayo nasema kuwa tunasimamisha wagombea nchi nzima, hiyo ni kauli ya Lipumba. Lakini nikiingia ukurasa wa 4 kuna habari ambayo nasema kuwa MCL yaanza kupasha uchaguzi mkuu leo, mvutano vyama vingi ulianza uchaguzi wa mwaka 1958. Habari ikipatikana ukurasa wa 4 na wa 5. Lakini sheria msumeno, hatima ya Chadema Kuamuliwa kesho. Habari inapatikana ukurasa wa 6. Mwili wa mke wa Mwangosi wa wasili Iringa. Pia hiyo habari nyingine inatokea huko Iringa. Pia ukurasa wa 7 kuna habari ambayo anasema kuwa uamuzi Membe atua afunguka kuhusu wanachama. Habari hiyo ikitokea ukurasa wa mbele, ikiendelea katika ukurasa wa ndani ni ukurasa wa 7. Hili ni gazeti la Mwananchi kama linavyoonekana ukurasa wake wa ndani wa mbele na linavyojinadi na habari hizo kama unavyoziona habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hilo. Nikiachana na gazeti la Mwananchi nikurejeshe kwako Abu.